Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, salatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah. Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad wa alihi wasahbihi wa man wala, wa ba'du. Watazamaji watukufu, kwa jina mimi naitwa Muhammad Ahmed Muhenga, nafasi yangu ni Sheikh wa wilaya ya Kinondoni, pia ni imamu mkuu wa msikiti wa Mwembe Chai. Chukua nafasi hii tukufu kuwapongeza ndugu zetu Ashabul Kahfi ambao wanaoandaa mashindano ya tahfidhul Qurani katika mkoa wetu wa Dar es Salaam, na tayari wameshafanya maandalizi mashindano karibu miaka 9, na mwaka huu 2025 itakuwa ni mara yetu ya 10. Nachukua nafasi hii kuwapongeza kwa kazi nzuri waliofanya vijana hawa ambao kuwashajiisha vijana wetu, wajukuu zetu, wanetu katika kuhifadhi Qur'ani tukufu. Kwa hivyo walioandaa haya wanahitaji kabisa kupewa pongezi kwa kazi kubwa hii walioifanya, na mimi namuomba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, pamoja na pongezi, awape taufiki vijana hao wazidi kwenda mbele na mbele zaidi. Mkoa wetu wa Dar es Salaam umeheshimisha sana kwa kazi hii kubwa ya kuwahifadhisha watu Qur'ani, na hasa kwa zile zawadi na zile tunzo mbalimbali wazitoazo kwa ajili ya wale washindanaji wetu, bali pia ni tunzo kwa wale ambao wanaowaandaa watoto wao kama walimu na wengineo wanaowasimamia katika kazi hii. Mwenyezi Mungu akulipeni sana nyinyi Ashabul Kahfi kwa kazi kubwa mnayofanya. Ndugu zangu, Qur'ani kwetu sisi Waislamu ni mwongozo, na ni mwongozo unayemfanya Muislamu aweze kuongoza kule ambapo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anataka awe. Kwa hivyo mwenye kuhifadhi Qur'ani anaongozwa katika kwanza kuitambua Qur'ani kama kwake ni kitabu, pili kutambua Qur'ani kwake ndiyo mwongozo, tatu kutambua Qur'ani kwake ndiyo mchunga na shafii, ni mwombezi wake siku ya Kiyama. Yoyote aliyehifadhi Qur'ani, mtu huyu anapata hifadhi na anapata tuzo ya yeye kuweza kupata kuombewa siku ya Kiyama mbele ya hadhara ya Rahman Subhanahu wa Ta'ala, kwa kusema Mtume sallallahu alaihi wasallam anasema Qur'ani na Ramadhani ni viombezi vitavyomwombea mtu siku ya Kiyama. Qur'ani itamwambia Mwenyezi Mungu, ya Rabbi, huyu mwenye kuhifadhi Qur'ani, ya Rabbi, huyu nilimnyima usingizi, nilimnyima na nafasi yake, nilimnyima mambo yake kadhaa, naomba unikubalie shufaa yangu kwake nimwombee. Na pia Ramadhani. Kwa maana hiyo haiwezi kusimama Qur'ani kumwombea mtu mbaya, bali ni mtu anaonyesha kwamba ni mtu mwema, mtu bora, mtu ambaye Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anaridhia naye, na ndio maana Qur'ani inapata nafasi ya kumwombea mtu kama huyu. Ndugu zangu, tafadhalini sana tujitahidini kuhifadhi Qur'ani. We baba, we mama, sote sisi tuna uwezo wa kuweza kuhifadhi Qur'ani, kila mmoja kwa nafasi yake. Mwenye kuweza kuhifadhi juzu mbili ahifadhi juzu moja, hata sura moja tu si vibaya ukahifadhi na wewe ukairudia rudia kuisoma. Tunawashukuru sana hawa. Nitoe mwito kwa nyote wakazi wa Dar es Salaam na popote pale ambapo wanaweza inafika sauti hii, kuwakaribisha katika kuhudhuria mashindano haya ya Ashabul Kahfi yatayofanyika kule kwenye ukumbi wa Mwalimu Nyerere mjini Dar es Salaam siku ya tarehe 8 mwezi huu wa 3 2025 kuanzia asubuhi na mapema mpaka saa 6:30 za mchana. Huna sababu wewe mkazi wa Dar es Salaam ya wewe kutohudhuria katika jambo hili. Jambo liko kwenye mkoa wetu, liko mahala petu, na sisi ndio watu wa kwanza tunaolazimika tuje hapa ili kuwapitia shimeshime wale wanaotoka nje ya mji na nje ya mkoa, na wao waweze kuja, lisiwapite jambo la kheri kama hili. Qur'ani ni amani, tulindeni amani, kwa sababu ndio Qur'ani kwa ni kitabu chetu tulichokuongoza. Kwa hiyo Qur'ani yenyewe ni amani, na kwa hivyo wajibu wetu tulinde amani. Ndio Mungu Subhanahu wa Ta'ala anatuelekeza hicho na kutuamuru. Karibuni sana. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.